Bismillahi rahmani rahim. Hayyakum wa bayyakum wa jannatu firdaus mathwakum. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wa ba'd. Ayuha al-mushahiduna al-kiram, as-sayyiduna was-sayyidat, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suratul Falaq na Suratul Nas. Hizi ni sura 113 mpaka 114. Asbabu nuzuli hadhihi al-ayati al-karima. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa bahati mbaya, kwa sababu yeye ni mwanadamu, alifanyiwa husda ya kurogezewa na mwanamke wa Kiyahudi, kiasi alichukua nywele zake akazifunga mafundo 11 akaenda kuzizika katika kifua, lakini baadaye akapata athari ya kuumwa kichwa sana. Kwa hiyo ndo maana sura hizi mbili zina aya 11 ukizijumlisha. Moja ina aya 5, nyingine aya 6. Basi ilikuwa kila aya ikisomwa fundo moja linafunguka la uchawi mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata afya. Sura hizi zinaitwa kwa umaarufu wake Al-Muawwidhatayn, ulinzi wa sampuli mbili. Ni vizuri dua hizi au sura hizi kuzisoma asubuhi na jioni dhidi ya matatizo yanayotokamana na sihiri, yani kichawi, lakini pamoja na mambo ya husda haya, vijicho hivi. Muislam usiziwache. Lakini pia ni ibtalu sihr, mambo ya kurogezewa pia zinaondosha. Kwa taarifu tu ya kijicho ama hasadi, hivi ni vitu viwili tofauti, lakini kazi yake moja. Na utamjuaje mtu ana hasadi? Utamjuaje mtu ni mahsud? Basi mwenye hasadi huwa na alama kadhaa kama hizi ninazozitaja hapa. Shekhe anasema dalili za hasad, namba moja, kuchukiwa bila sababu. Hasadi inasababisha mtu unachukiwa, tena mara nyingine mpaka mzazi alokuzaa na kuchukia, yani watu hawana furaha na wewe, hawana maksirani na wewe, na huu kwa hakika ni mtihani mkubwa. Lakini jambo la pili, kukosa raha na amani, kujisikia tafurani. Watu wa Kenya husema kujisikia dhiki, kudhikika. Upo jumba zuri, jumba lina AC, lakini huna raha, yani una tatizo la kukosa raha na hujui masababu. Hiyo ni sehemu ya hasad. Lakini nambari tatu, kupoteza kazi na mwelekeo. Sasa kwa sisi wanaume ukipoteza kazi, ndio maana mara nyingi wanaume hufa mapema kwa wingi wa stress. Wanaume wengi wanakufa mapema kuliko wanawake. Miongoni mwayo msongo wa mawazo, stress. Wanaume wengi pia hukosa nguvu za kiume, lakini ukiwatizama sio biolojia, ni saikolojia. Miongoni mwayo kupoteza kazi. Unaweza ukawa na kibarua chako kizuri, lakini hasadi ikakupitia tamamu. Lakini na kukosa mwelekeo, yani upo upo tu uko mjini huku, lakini ukiamka huna unachokifanya, we unakaa tu, Mara nyingine unakaa kwenye chumba, yani sebleni, wewe ndio unapolala, wa mwanzo kuamka, wa mwisho kulala, ili wageni wasikukute pale. Inaumiza sana. Lakini nambari 4, kurudi nyuma na kufilisika. Huku filisika wa naqsim min al-amwali. Kila siku wewe baada uende mbele, unaona kila siku unaangushwa na huyu, unaibiwa na huyu, unazozwa na huyu, unavunjiwa ndoa na huyu. Yani unashindwa kuelewa mpaka unafikia pahala mpaka kuku akakucheka. Lakini pia nambari 5, kuvunjika ndoa, mahusiano na riski zingine na kadhalika. Hii ni sehemu ya hasadi. Na kijicho hivyo hivyo, mtu akiwa ametizamwa na kijicho, namba 1, kubadilika rangi au sura. Unaweza ukawa na kovu, sometime mtu asema yule binti ni so cute sana, mzuri. Muda mwingine mbona wa kawaida tu. Wakishakutilia nia nzuri, basi umeshapoteza mwelekeo. Kubadilika rangi au sura kuchange. Lakini pia namba 2, kuwa na kovu usoni, hasa ukitizamwa na hasadi ya jini. Namba 3, kuumwa kisichojulikana, mwili una maumivu, umeenda hospitalini lakini uvimbe umekujaa sehemu, mkono unauma, mguu unauma, tumbo linauma, lakini madaktari kila wakipima hawaoni chochote, kwa hiyo wanashindwa kukutibu kwa sababu unaumwa kisichojulikana. Namba 4, kufukuzwa kazi ama kupewa talaka. Jambo dogo tu, haya nenda zako, sababu ndogo tu umeachwa, na ni wengi. Namba 5, kukata tamaa na kujihisi uvivu na kushindwa kila kitu, yani mtu kaslan. Lakini pia dalili za jini mahaba, pia jini mahaba ameorodheshwa ndani yake. Anasema chunusi zisizosikia dawa, pili hasira bila sababu na kuuma roho. Imeingia jini mahaba hapa kwa sababu hizi dalili zote hizi, jini huyu ukiwa naye matatizo ya hasadi na kijicho pia ni sawasawa uko naye. Huyu analeta hasadi sana. Ukiwa na jini mahaba pia ufanikiwi. Namba 3, hofu, kutamani kujiua. Namba 4, kuchukia mahusiano, kukosa ladha nayo. Namba 5, usingizi mzito. Namba 6, kuota ndoto chafu. Unaingia kwenye choo kichafu sana kujisaidia, ama otherwise vitu kama hivyo. Lakini namba 7, hedhi isiyokoma. Lakini dalili za jini hatari zaidi. Msaidie mwenzio ashike huku na wewe huku, asibebe peke yako. Sawa wanangu eh? Haya, na wewe saidia huku. Sawa, vizuri. Kidogo tu nimalize, utapata thawabu kwa sababu Shekhe unaona vizuri? Mtapata thawabu kwa sababu tunatafutia watu uzima. Anasema dalili za jini hatari. Anasema namba 1, kuota ndoto mbaya sana. Namba 2, kuharibika mimba mara kwa mara. Namba 3, kuumwa mbavu, mgongo, kiuno. Namba 4, hasira, uvivu na hofu. Namba 5, ganzi, kuwaka moto mwili. Namba 5, kucheza vitu tumboni. Dalili za jini la kichawi pia, kudondoka kifafa mara kwa mara, hata mara 20 kwa siku. Hii nimeenda Kenya, Mombasa, nimeona watu wengi, hasa watoto wadogo. Namba 2, kupata kiharusi mara nyingi na kinapoa. Maanake kiharusi kile cha mishipa cha pressure, mtu hapoi muda huo huo, lakini eti mtu kadondoka stroke mara 5 na anakuwa mzima na anadondokea chooni, madudu tu haya. Namba 3, kuvimba tumbo na kuuma sana kichwa. Namba 4, miguu kuwaka moto na kutokuona vizuri. Namba 5, kupenda kukaa pekee pekee na wasiwasi sana. Sawa eh? Namba 6, tushamaliza hiyo. Asema sababu za kuingiwa na majini. Haya yana kinga yake ukijiepusha nayo. Chanzo cha kuingiwa, asema kuishi na mwathirika wa majini, awe mke au mume. Hapa inasema nini mama?
Mwanafunzi
Mwanafunzi pia akiwa boarding, ikiwa wenzio wanapandisha mara kwa mara anapata. Ndio maana baadhi ya wazazi wanaona binti kaenda kusoma alikuwa hana madudu, lakini amempata huko shule, yanaambukiza. Lakini pia kumkanyaga au kumtemea mate, kummwagia maji naye akakulipiza, naye akulipize. Pia jini ana tabia kama hizi. Namba 3, kurogwa pia ukatupiwa jini. Namba 4, kunini?
kata tamaa.
Kukutamani. Hebu soma maandishi ya chini hayo.
Chanzo kukaa uchi, kulala uchi, zinaa.
Anasema chanzo pia kukaa uchi. Watu wenyewe mnaambiwa mvae, mnaenda uchi, maana yake nini? Kila saa tu unapenda kujikwatua kwatua tu, huna hata haya. Pole kama nimeongea maneno makali eh? Hasa wanawake, hasa azae. Unakuta maziwa ndio yashakuwa nguo. Maziwa yashakuwa nguo. Jistiri. Jistiri. Jini akipita akaona mzigo ule, pasipiti. Unakuwa ukorofi mwingine huo. Anasema kukaa uchi, anasema chanzo kukaa uchi, lakini pia kulala uchi. Wewe hujaona starehe mpaka ulale uchi bwana. Kinachokulaza uchi ni nini wewe? Sio mila za Kiislamu. Alafu unalala ovyo ovyo, alafu baadaye unakuja kulaumu na majini. Si umewatia tamaa? Umewatia tamaa. Acha kuwatia viumbe wa watu tamaa hawa. Ndio ishaisha hapa eh?
Kuzinaa.
Lakini pia kukithirisha mambo machafu. Namba 5, kukithirisha maasi. Mlevi wewe, hakuna mziki unaokupita, inaweza ikawa sababu ya mashetani kukupata. Basi shusheni wanangu, poleni. Mungu akubarikini sana. Sababu atakazopata Sheikh na nyinyi mpate. Oh, wewe inaonekana ulikuwa mashallah golikipa mzuri. Haya. Kwa hiyo kupitia hapo, hii ni athari za matatizo ya kibinadamu yanayotusumbua sisi. Fanya muhimu, tilia umuhimu, fika hapa katika ofisi ya Sheikh Othman Michael. Njoo Tanzania. Wallahi tuna taratibu nzuri na nyingi ambazo zitakusababisha kwa uwezo wa Allah utapata nafuu. Utaoshwa hiyo hasadi na kijicho, utasomewa, utapewa madawa, lakini mpaka dua za usiku tunazo. Yani ile njia alimradi ukifanya tiba utahisi umeridhika, zipo. Kwa hiyo njoeni kwa hili na jingine inshallah. Mawasiliano leo sikuonesheni namba, someni wenyewe hizi hapa. Shekhe wapigie picha zote hizi wote, zizoom vizuri wazione. Kundi A namba ya Sheikh Othman hizo, hizi zote namba zake, na siku hizi anapokea mwenyewe. Kundi B namba zake, kundi C namba zake, kundi D namba zake, A, B, C na D. Kodi Tanzania hiyo. Na hata kama utakafanya muamala wote, maana kuna watu wengine, Sheikh, sadaka yangu basi lazima itokee jina Athmani Kupaza. Ukiona haijatokea hivyo ujue ni namba ya mchongo, wanasema hivyo vijana. Tunakupendeni sana kwa ajili ya Allah, karibuni sana. Na siku zote hatuna leave, hatuna likizo. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.